Mpenzi mtazamaji wa Drama TV, mimi ni Tage Kevo TZ, Mr Content is a super presenter. Leo bana tupo na mmoja kati ya mapiskali wa hapa kutoka Nyarugusu. Utakwenda kumjua zaidi sana bana. Shishu ni ile ile tu, fanya kusubscribe, like, comment na kushare kuweza kupata all of favorite update kwa channel yako ya Drama TV Online. Bianze kamera ni mwanangu ambaye namuita ni Gamani, au sio bana? Mr Content on the mic. Inakuaje?
Safi.
Fresh.
Niko poa.
Kati.
Ziko poa.
Kama vibe lipo off hivi.
Kawaida.
Kawaida yako.
Mm.
Sio muongeaji, sio mlongaji, au sio?
Mm.
Ila wewe ni Mrs Smile, unatabasamu sana.
Mimi kawaida.
Nikuite Mrs Smile.
Ukitaka.
Wewe ni mtu ambaye waga wewe na kamera nikamshaga unga ndoa, lakini nakuona kama vile unazungusha zungusha macho nini, yani kama vile sielewi elewi.
Kawaida.
Maringo mengi.
Mm.
Wakufahamu kama nani?
Zara.
Zara.
Mm.
Wewe ndo Zara nani?
Kiena.
Kiena.
Mm.
So Zara Queen, Zara Girl.
Hapana.
Jamaa tunaelewa mapiskali wapo kwa Nyarugusu ni yani wanajiongeza ongeza majina tu huko. Sijui Zara kama Zara, Zara pisikali.
Kawaida tu.
Ni pisikali.
Mm.
Appreciate.
Hapana.
Au sio?
Mm.
Zara ni mtu ambaye anajishughulisha na nini hapa kutoka Nyarugusu?
Oh, mi napiga picha.
Piga picha.
Mm.
Unapiga, unapigwa.
Napigwa hivyo hivyo.
Unapigwa hivi.
Mm.
Unapigwa. Hapo inabidi tufafanue ili hata mpenzi mtazamaji ili uweze kuelewa vizuri. Unapigwa picha.
Eh, eh.
Unapigwa. Au sio? Kwa hiyo ukiendaka studio unapigwa.
Mm.
Kama hivyo. Kwani unaelewaje? Au sio? Bana, ni mmoja kati ya watu ambao tumeweza kufahamu kwenye industry ya Umodo Photo Stylish ambayo bana ni wana location zikasema kitu kama hicho. Hivi mshaikuwa na label inaitwaje?
Eh. Mapengo Queen.
SMG.
Mm.
Wote wapo wapi? Maana siku hizi hatuoni kazi zenu.
Kazi zinakuja, sema tu mmoja ndo ashaolewa.
Moja ndio shauri.
Ah.
Kwa hiyo pengo lake linazibwa na nani?
Hamna mtu wa kuziba.
Nao si wamebaki nani pale?
Nipo mimi tu.
Wewe tu.
Mm.
Unabaki unaliongoza.
Eh.
Kwa nini usitafute wengine?
Ninaye mmoja, kwa hiyo tupo wawili.
Kwa hiyo wengine wa kuongezeka hapo ni hapana
Hatutaki watu wengi sana.
au sio?
Mm.
Kuhusu management ipoje?
Tunajitegemea tu wenyewe.
Ni wenyewe.
Mm.
Mnaenda kwa kibwana chenu ni mnakikamua, hatimaye mnaenda location.
Hatuna kibwana.
Hamna vibwana.
Mm.
Kwa wote ni masingle lady. Sio? Tuseme upande mwingine, kwa hapo kwetu kambini Nyarugusu, tukiachana kwanza na model photo stylish. Ikatokea pamepungukiwa na ma video vixen wale ma queen video wale. Hivi unaweza ukajitolea kwa mmoja wapo?
Sio vitu vyangu.
Kivipi?
Sipendi tu.
Unaoshaurije wale ambao ni ma video vixen?
Kila mtu na kitu ambacho anakipenda. Kwa kama wanapenda wafanye.
Wanapenda uwezo ukaa.
Eh.
Shikwa shikwa nini hautaki? Hutaki.
Hapana.
Au sio?
Mm.
Okay bana, hivi ni msanii gani ambao unauaga unamkubali hapa kwa Kamili Nyarugusu kiasi kwamba akikwambia kwamba nakupenda nahitaji ni kwa upo ready?
Hapo kwa kunipenda hapana, ila msanii ambaye nampenda yupo. Ila kwa kunipenda hapana.
Nani? Nani wewe?
Nyago.
Nyago Man.
Mm.
Sasa akija kukwambia kwamba mimi nakukubali
Kivipi kwani?
kimapenzi, uhusiano nahitaji kuwa na wewe ni hauwezi.
Siwezi. Siwezi kukubali. Eh.
Ushabiki ndio unafanya kazi.
Eh.
Kwa nini awe Nyago Man sasa sio mtu mwingine? Maana tunajua hapa kwetu Kamili Nyarugusu kuna wasanii wengi wakubwa.
Nampenda yeye, napenda Bido Bido, nampenda Diki, so ndo wasanii wangu.
Wasanii wako.
Mm.
Hivi ikatokea kati ya Bidubido, Nyago Man na Dikiril, mmoja akakupa mimba, upo tayari kutoa ya nani hapo?
Hawezi kwanza wakanipa hiyo mimba, naibebea wapi?
Kwa kubebea mimba?
Sina, yani kwanza mimi siwezi nikakubali mpaka ifike stage mimi niwabebee mimba, hapana.
Hawezi kukubali kabisa.
Eh, siwezi kabisa.
Bwana, unamsikia Zara Queen anasema kwamba aweza kadeti na msanii yoyote yule, au sio?
Ya.
Ni hao ambao nimekuambia tu.
Yoyote tu ule.
Wote ule uzuka wa naye.
Mm.
Kwa nini sasa?
Taki tu.
Kabisa.
Mm.
Hivi kambini Nyarugusu, sawa, pana kijiji gani ambacho pana ghorofa 250 ambao zipo maeneo ya chini chini zaidi sana kule kule chini chini kabisa?
Sijui.
Haujui.
Mm.
Hivi kwa nini haturuhusiwi kuvuta hewa ya oxygen mchana?
Sijui.
Hujui.
Sijui.
Regret au ni kitu tu ambacho unaona tu ujibu?
Sijui.
Hujui. Au sio?
Yeah.
Labda nikuulize swali lingine.
Uliza.
Hivi kati ya Nigamani na Mustafa yupi ni ex wako ambaye uliachana naye bila wewe mwenyewe kupenda?
Niga ndo nani?
Nakuuliza wewe.
Sina hata ex.
Una ex?
Sina.
Hujawahi kudate. Uliniuliza tu Nigamani, vipi Mustafa pia?
Mustafa namjua, sema tu ni rafiki yangu. So ex wangu.
Ah, mimi aliniambia kwamba ni ex wako. Maana nimekuuliza.
Mpigie simu muulize vizuri.
Mpigie simu.
Aongee nipo hapa.
E bane, amesema kwamba eti yeye na Mustafa hawadeti. Sasa ameniambia eti kwamba nimpigie simu. Upo tayari?
Mpigie umuulize vizuri.
Sasa akipokea je?
Unamuuliza, unamwambia nipo na Zara.
Mfano akaja kusema kwamba yupo na wewe kimahusiano.
Ni uongo.
Ni uongo
Akasema kwa sababu ni uongo.
au sio?
Yeah.
E bana, ameokota simu huyo hapa. Oya kijana, inakuaje? Upo freshi? E bana, upo live na Drama TV online hapa. Tupo na Zara.
Ah, niambie.
Okay, tumeweza kumuuliza baadhi ya maswali hapa. Nimemuuliza kwamba kati ya Nigamani na Mustafa yupi ambaye ni ex wake ambaye aliachana naye bila yeye mwenyewe kupenda. Ameniambia tu kwamba wewe sio ex wake. Cause ningehitaji udhibitisho kwenye Drama TV online, maana umetuambia kwamba eti wewe na Zara mnatoka. Sasa hapo ndo hatuelewi.
Ah, mimi simfahamu hata Zara mwenyewe, mimi simfahamu. Ila namuona muona tu, namuona muona mitaani.
Zara unamuona muona tu.
Ndio.
E bana, umekukana au sio? Shukrani kwa muda wako kiongozi. Okay bana, mwana ameweza kusema kwamba eti amjui Zara, mtu mwenye brandi zake hapa camp. Sawa, sio ex wake. Why asikujue
Anajua mwenyewe mpaka ajibu hivyo.
kabisa? Okay, labda kwa upande mwingine tuseme kwanza kuhusiana na mwelekeo wa hizi kundi zenu za picha ambazo zinaelekea mpaka sasa hivi. Tuseme mna malengo gani kuweza kufanya kazi?
Sisi tuna malengo makubwa tu. Yeah. So hatuwezi tukaongea.
Mzunguko
Ila vitu kuja vitaelezea vyenyewe.
kabisa. Kwa tukafikiri kwamba CEO wenu kuweza kuolewa labda ndo kazi imeweza kuisha. Wewe unatupa asilimia gani hapo? Ama ngapi?
Mia mia.
Mia mia. Uhakika.
Yeah.
Kwa tutegemee nani mwingine ambaye atakuja kuziba pengo lenu?
Pengo la lady hamna mtu ambaye anaweza kaziba, ila waliobaki tunafanya kazi.
Au sio?
Yeah.
Kabisa. Unazungumziaje Nyashi? Unaielewaje?
Sijui.
Nyashi au kitoto cha 2000?
Sijui.
Au ijui? Mtu anaposema hivyo unakuwa unamuelewaje labda imani?
Sielewi kabisa.
Kwani usio unalia?
Sasa nikalia kwa sababu sijui kama ni matusi mabaya, sijui kama ni matusi mazuri.
Se, pole sana.
Asante.
Hapo basi mimi nikupe ushauri, mtu yote akikutukana ona lunyashe bana, lia.
Kwani?
Bana, tusi baya sana.
Haya.
Anakuambia hapo ni maiti.
Sawa.
Sio? Okay bana, tuko tunapiga story na Zara na hii hapa ni Drama TV Online, mitaga Kevo TZ Mr. Content. Behind the camera ni one of the best shooter namuita ni Gamani D6. Hivi neno gani la mwisho ambalo unaweza ukaliongea kwa mashabiki zako, kwa mashabiki wa SMG pamoja na Drama TV Online?
Nawapenda sana.
Penda kuongezea.
Yeah. Mungu awazidishe maisha marefu.
Be blessed. Okay, tukutane for the next time, for the next content. Ciao.